Na unatumia hizi ni nini? Mabuyu zilikuwa za kazi gani?
Alikuwa amenituma nimkujie pia nazo zote.
Alikuwa amekutumia mabuyu kwa Red Pussy. Red Pussy unataka mabuyu ya wapi na wapi? Ongea, nitakuweka kofi.
Babe tulia.
Yani the audacity of you smiling.
Babe tulia.
Babe, unanishikia nini? Unanishikia nini?
Unataka kujua watu wazuri hii town, top two good people. Acha nikuonyeshe what we do. Najua saizi Nairobi iko na ukora, lazima tu uprove watu msitu mix na wakora.
Okay. Sasa pulizia sijui kitu ati oh ukimbie oh.
Ah, ukituona hapa hata unaona kamera si ni content creators.
Okay.
Yeah, you can take a good look at it. Maybe you have an idea, maybe you've seen it somewhere.
COMRADES FLAVOUR.
The only flavor in the city.
COMRADES FLAVOUR hii ni ile kuna msee alikuja akaudishiniwa mpaka na Obinna, kitu kama hiyo.
Uliona wapi?
Niliona kwa Obinna, kwani Obinna anakuaga wapi?
Ni kitu kama hiyo tu.
Kitu kama hiyo
Vitu kama hiyo, hata tuseme ni sisi.
ni nyinyi.
So tunapambana pambana tu.
It's okay.
Ah.
Okay.
Sijaiona mahali.
Okay.
Mami, hujaisikia?
Sijaisikia hata sijaiona.
Ah, unatuangusha jamii. Hotspot iko on, sikia, enda tu wifi.
Sikuangi into that nini.
Hapana, anza kuwa into it. Hapa tu ndio utalearn vitu mingi sana. This is how you will learn how to stay with your husband, how to stay with your wife. Unajua siku hizi ndoa inahangaisha watu, inasumbua watu.
Ah, sana.
Ah, si rahisi kuwa kwa
Sana.
Sana.
ndoa.
Leta simu nikuonyeshe tu haraka sana, nikusubscribe tafadhali tu, hata mkubwa tu. Wifi iko on, tafuta tu Steve's phone hapo. Password ni only me 14 peke yake.
Only me 14.
Small letters, only me without space, then 14 ya 14.
Kidogo.
Ujambi hata mami atujue bana.
Ah, sasa hiyo mambo ni mengi saa zingine.
Ai, mami, you have a long way to go basi kama utujui.
Zipo zimeshikana.
Steve's iPhone caps pahali
Yeah.
Mhm.
Only hapana caps anyway.
popote.
Ni small letters 14 sasa. Hivyo. Hey, you guys are missing a lot bana.
Kujua tunajua, lakini mi najua
The only channel where people eat one mbuzi a week
walai.
Hiyo sijui.
in Africa, hata si ati in Kenya, in Africa.
Jitetee kabisa.
Yeah, niambie any channel ushaona watu wakikula mbuzi kila wiki?
Labda hii ndio ilikuwa ya kwanza.
Sasa unaona.
Sijui.
The only channel ya family inapelekwa vacation hadi wana complain si ni wazuri sana, tuanze atakuwa na roho chafu mbaya. Hey.
Sawa.
Channel inajiitaje?
COMRADES FLAVOUR, the only flavor in the city, the rest are spices. Sasa mmekuwa mkiwatch those spices, meet the real flavor.
Comrades.
Oh.
431K subscribers.
Unaona, na mko part of that, imagine.
432K.
32.
Mimi yangu ni kama 1,000 hivi, ushaona?
Usinichoche alafu usikose kwa.
Nitaambia mpaka watu wa familia jamani.
Hata nataka kuambia hata kwa screen hapa.
Ehe.
Ati leo ndio hiyo mmekutana na sisi wa subscribe, wa show love. Unaogopa kamera mami? Mbu i search hapo COMRADES FLAVOUR. Yako umeweka.
Yangu nimeweka.
Nimeamini juu hata umesema 432 subscribers nikajua yenyewe umeiweka.
Very nice.
Ya lazima tu hustle.
Najua.
Lazima tusaidiane kijamii.
Hii town si rahisi.
Cause
Kuweka biashara, kuanzisha biashara na kuiona imeenda hapa na hapa na uko na familia pia hapa na pale, si kitu rahisi.
ni kazi. Huko na kafamilia hapa na pale. Unajua mtu ako na familia hapa na pale ni ako na familia ingine ile side.
Niko na familia hapa.
Si umesema hapa na pale.
Familia ndo hii hapa, familia ndo hii hapa.
Si mami umesikia akisema tu peke
Iko YouTube.
Hiyo.
yake. Si ni wewe umesema tu hapa na pale.
Sijali phone imehang kiasi.
Acha phone ipumzike basi nikiwa explainia. Chata nizima usijisumbue sana. Najua ukiwa na mzee mambo nywe.
Kabisa.
Ni mzee ama ndiye anakuingiza box akikudanganya danganya na
Ah, ni mzee, huyu ni mzee.
ni the main?
Wewe unaonaje?
Si side.
Hapana, si side.
So uko na sides. Hujasema the only, umesema the main tu.
Ndo the
Ati mimi naona aje?
Wewe unaonaje?
only one.
Ningeulizwa, hao ni watu wamekutana juzi juzi, sasa kuna vile bado wanaunda maneno, lakini bado haiundiki, inaundwa iki.
Ah, ah.
Hapo ndo unapokosea sasa.
Tumekaa sana.
Aha.
Hapo ndo unapokosea sasa.
Mami, sema tu kweli.
Usione mwili.
Ni wangu.
Usione ama unamtaka wewe. Ah, na sasa nini?
Sitaki mnishinde.
Ni vile tunakaa wadogo lakini
Usione
Nani amekwambia mnakaa wadogo?
yeye ndo
Mbona
mi najua tunakaa wadogo.
anajiona akiwa mdogo.
Najua
Mimi siangalii mtu na urefu.
si urefu, appearance.
Appearance.
Eh.
Uko na baby face. Ama we ni underage?
Uko na maswali, maswali yameanza kwa personal, sijui ni nini unatafuta.
As mi si underage. Huyu ni mzee.
Unaweza kuwa umechukua hapo. Kuja kwanza uniambililie watu wa subscribe tafadhali tu, huko na watu hapa tu dakika moja. Unajua lazima niwasimamishe pale gari hezi wakanyaga.
Okay.
Mambo ni mengi siku hizi. Lazima, alafu watu pia wanaumia wengi sahii. Lazima uchunge sana, uprotect watu at all cost. Especially the young generation. So unasikianga we are the future. Turudi na nyuma ama na hapa? Turudi na hapa tu dakika moja. Sorry kwa kuwasumbua. Ni ile wewe ndio umeniambia peke yako uko na watu, na mi napenda watu wako na watu wenye wakiambia subscribe hii kitu inafika 1 million subscribers by next week.
Exactly. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mami, kuwa tu katikati hapa. Unasema ukikaa between two men you feel more protected. Mbwa
Lakini I feel more protected nikiwa na yeye.
Usiongeze Kiswahili mingi tafadhali.
yani mbwa inaweza toka hii side, mimi ni block.
Itoke oh, na ikitoka na nyuma.
Niko more protected nikiwa na yeye.
Kitoka tu block tu.
Sikuoni vizuri wewe.
Wanasema no, support a woman irregardless, girl child. Unajua they are fragile people. Alikupeleka out Valentines.
Eh.
Vizuri, alikupeleka.
Nenda out vizuri, we bought gifts, nini nini.
Akwenda men's conference bro, kwenda men's conference bro. Ndio
Ilikuwa siku yetu.
Hiyo men's conference ni watu kama nyinyi. Sisi wenye tuko na family, we don't do that. Twendi men's conference.
Sio kando unafunzwa out
Ungenipata like 4 years ago nilikuwa ninazienda vizuri sana.
alafu kaacha.
Majukumu. Ukiwa na majukumu,
Conference tu ni siku moja, majukumu gani? Ama nyinyi tu hamtaki pale, unajua
hapana. Conference hizo miaka zingine wacha nimeenda, ushaona? Sasa nikienda men's conference mimi niko na bibi nyumbani jamani.
wanasema a man in love haizi convinciwa, haizi advisiwa, inakuanga most of the times. Kama saizi kidogo umemchizi na mapenzi. Valentines mmeona ngapi pamoja?
Obvious. Nimeenda mingi. Si ya kwanza, si ya pili
Ai. Mingi. Si ya tatu bado.
na si ya tatu. Tumeenda Valentine. Tumeanza kudate kitambo.
Enyewe nimeona kwa nini wanasema ako na baby face.
Ndio hivyo sasa.
Mkubwa. Siri tu moja. Kwanza mnaweza kuwa mko na mtoto ama bado?
Eh, tuko na mtoto mmoja.
Pamoja.
Eh.
Miaka kama ngapi hivi? Ama miezi mingapi?
Sasa ako kitu 8 months hivi.
Kitu 8 months.
Eh.
Bado ni kadogo.
Lakini ni mkubwa, as in anaelekea 1, 8, 9 months.
Hata ni mdogo huyo, si ndio?
Ni mdogo.
Mkubwa, advice kwa wanaume wanaingia kwa ndoa.
Advice unaniingia kwa ndoa. Hii kitu kwanza ningesema haina manual, ushaona? Ni mtu kujituma, kujitafuta hapa na pale mpaka hakuna ile wakati utakuja useme ati wakati ni huu nitajiingiza katika ndoa. Na kama umekuwa kwa background mzuri, utaoneshwa tu venye kuko. Hainaga tu, naweza sema tu haina manual. Wewe tu jitose katika ndoa na kila kitu tu itakuwa sawa. Kujituma tu ndio inatakikana.
Mami, advice wasichana wadogo wenye bado wanaona ndoa kama stori za jaba.
Ah, naweza waambia like wakuwe patient, wakuwe loyal kwa nini chali zao.
Lakini wasichana wa siku hizi si kuwa loyal imekuwa shida sana.
Eh, lakini nini una like unakuwa tu una take time tu na vitu.
Do you think one woman can have two men? Nilisikia what men can do, women can do better.
Sijui juu.
Is it possible we kudate wanaume wawili?
Ah, siwezi date wanaume wawili.
Mbona?
Kwangu siwezi. Nampenda sana, siwezi date watu wawili, so na yeye tumekaa na yeye sana.
Na yeye kama anaweza unaweza mkubalia?
Ah, siwezi mkubalia.
Mbona?
Na wanawake ni wengi kuliko wanaume, unataka wengine waende wapi?
Watafute tu wanaume zao.
Sasa wengine.
Si kuna tu wenye bado watabaki.
Ah, ah.
Sasa Mungu ni mjinga akiweka wanawake wengi?
Aliyesema hayo ni wewe. Mimi sijasema Mungu ni mjinga. Umesikia nikisema Mungu ni mjinga?
Sijasikia.
Haya, wa kusema Mungu ni mjinga ni wewe tafadhali. Mimi usiniweke kwa hayo mashaka yako.
So kama Mungu ako na mpango yako uongeze mwingine.
Mpango wangu ni huyu, na kama ni kuongeza mwingine sidhani.
Na ni Mungu, ni Mungu. Unajua si wewe, yani ni Mungu ameamua. Unajua cha Mungu hatuwezi amua.
Mungu hawezi amua hivyo bwana. Wewe unajua Mungu amekuamulia nini?
Lazima.
Hujui, si ndio?
Ndio maana sasa sijui anaweza kuwa hata 10.
Ah, hawezi. Mungu wangu si wa hivyo. Ushaona? Alisema ni huyu ni huyu.
Wow. I hope 20 years nikiwa na nyinyi, yani nikiwa nawaona hivi bado nitawaona pamoja.
Amen.
Amen.
Cause unajua siku hizi divorce ni mingi by the way. Reason ni gani?
Reason katika divorce. Naonaga labda ni miscommunication mara nyingi. Kutoelewana katika ndoa pia. Naona huyu alafu pia third party kuingia katika relationship inafanya watu waachane sana sana.
So una feel when you have problems unapelekea nani?
Ukiwa na problems mkute tu personally, mwambie ni hivi hivi na hivi and solve them amicably. Wajua kuna mambo mengi siku hizi kwenye runinga unaona, oh, sijui amechinja huyu na nini, mara oh, sijui amerushwa wapi, sijui nini. Naona tu kama kuna shida solve them amicably, upatana na mtu wako, jamaa patana na mke wako, mwanamke patana na mumeo, muongeleshane, muone what's the way forward. Ushaona?
Wow.
Majaribu katika ndoa ni mengi sana, lakini kenye tunaweza fanya ni kuyasuluhisha sisi wenyewe.
Sisi wenyewe.
Mami, kibahati mbaya tu umepata siku moja mzee amepiga kamnywesi, kibahati mbaya kidogo kidogo amekuconfuse, ameona ka baby face mwingine, na vile tunasema ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai, akapita na mmoja, utamforgive? Cause hizi ni vitu pia kwa ndoa watu hawatakangi kuambia na ukweli. Utamforgive?
Usiogope.
Sijui kama naweza mforgive. Juu nampenda sana.
Naweza mforgive. Kibahati mbaya tu nikamnywesa, alafu unajua nikamnywesa.
Siwezi mforgive.
Huwezi? Sasa unaenda na mtoto?
Sidhani. Okay, nampenda sana lakini ikifika ni hiyo place. Ningali tuko na mtoto.
So utaenda na mtoto?
Eh.
Utaenda naye?
Naenda na yeye.
Yes, like that.
Najua sahii ni mdogo na unajua tu low. Na mtoto lazima afikishe 18 years.
Uko na wazazi, si ndio?
Eh.
Both of them are alive.
Yeah.
Acha nikuulize. Wamekaa kwa ndoa miaka ngapi?
30.
30 years, very good. Kuna siku mamako mzazi ashaienda na nyinyi kwao?
Eh.
Alishahama na nyinyi juu ya baba yako?
Oh, kuhama na hapana, hajawahi.
Eh. Hajawahi.
Eh.
Munadhani tu mimi nawauliza tu, ni swali hata utaniambia. Unadhani kwa 30 years watu hawajagongana pale kamnywe sijai haribu kitu pale? Nauliza tu kwa upole,
Wajua hao ni
Watu
sijudge.
wazazi, ushaona.
wanakosananga ndio tena unajua sasa.
Hata nyinyi ni wazazi. Mimi nawauliza tu.
Exactly.
Are your both parents alive?
Yeah.
Tangu uzaliwa up to now they have been together, right?
Yeah.
Kuna siku mama yako alikubeba akaenda kwao na wewe juu ya mzee?
Hapana.
Na wewe unadhani for 30 years or more, sasa yako inaweza kuwa hata more kwa wazazi wako. Unadhani hakujai kuwa na tatizo fulani yenye hata nyinyi hamjui?
Tatizo. Tatizo obviously lazima ikue.
Asante.
Eh?
Na mkubebwa
Ushaona, wacha nikueleze. Eh? Kama mimi venye ni Mswahili, wajua Waswahili husema heri kitanda unachokilalia kwa sababu unajua kunguni zenye liziko, si ndio?
zenye kosa.
Sasa mimi afadhali nikwame na huyu kwa vile ninajua ako hivi na hivi.
Of which uko sawa, ndio maana nilikuwa namuuliza kibahati mbaya, unajua kuna temptations wa bora to strengthen us.
Ehe.
Kitu ifanyike tu. Hajasema na kuchukia, hajasema na kuacha. Lakini kuna kitu inaitwa kamnyweso, Waswahili huita mvinyo.
Oh.
Unaweza piga mvinyo, na mvinyo ni ile kitu yenye inachanganya akili kidogo, mawazo ina postpone the right thing. Unaona?
Ehe.
Ndiposa hata watu wakiendesha gari wanaambiwa wasibugie mvinyo. It's risky because they'll make decisions zenye si zao. Hiyo mvinyo ikakutuma pabaya.
Jua kuna kiasi ya mtu anazo kivimi.
Najua kiasi yenye naweza kunywa, najua kujigauge, ushaona?
Sasa basi yeye ndiye amekunywa kibahati mbaya, ajui kujigeji.
Ye. Ehe. Huyu hakunywi hizo.
Ameenda kwa wine ya wasichana, unajua? Unaona hizi baby shower vitu, naona vitu mingi kwa baby shower mtu ameenda.
Ehe. Ah, hiyo unakunywaga kweli? Hakunywagi hizo.
Basi kwa bahati mbaya umepata hata kwa simu yake mtu amemwita love. Akasema I love you too. Utamforgive?
Ai, beba huyu hawezi nifanyia hivyo. Kwa hizo miaka tumekuwa naye.
Hawezi jua. Hata wewe unaweza.
Hawezi nifanyia hivyo.
Ushaona simu ya bwanako?
Ni rare sana hata sishikangi.
Unaweza kubali simu yako ionyeshe?
Simu yangu
Nishikie hivi hata sitaki kukuwasumbua. Alete simu.
simu yangu hata inaga password mimi.
Kwanza red flag. Kama nimeona simu haina password ni red flag kwangu sana.
Mimi yangu hainaga password. Nikufungulie.
Fungua. Kama mbaya mbaya. Kama mlikuwa mwachane leo kwanza nitajump niruke sana.
Ai.
Labda naekelelea pombe na wewe ndio unaibugia.
Ah. Bebe hawezi nifanyia hivyo.
Wewe ndio unaweza mfanyia. Yeye hawezi kukua. Yeye ni innocent.
Ah, aha.
I take my time.
It's okay. Take all the time you need.
But usimwache.
Siwezi mwacha.
Ukisikia mwanaume mwenye mdomo tamu.
Sidhani kuna mwingine ako na mdomo tamu kama yeye.
Sasa hiyo ndio red flag. Unaona wanasiasa mdomo zao zinakaaje? Na si wanawadanganya.
Politics nowadays hapana.
Na pastors wengine mdomo zinakaaje?
Na
Sasa hata religion hapana.
siku hizi kila mahali bribing tu.
Mimi si pastor, mimi si mheshimiwa pahali,
Si church.
Sembuse sasa wewe kukua wewe sasa ndio muongo zaidi.
mi si muongo bwana, si atajua
Tunaona tu. Nikipata kuna mtu tunakutafutia mtu sawa.
Una by the way venye umejimtetea sana eh?
Hakuna.
Naona nikaa baby face hakuna zingine huku mtaani.
Ako na baby face.
Exactly.
Umemtunza vizuri, acha tuseme hivyo.
Mtunza vizuri.
Na uendelee hivyo hivyo. Sasa kuwa save kitu Jumia orders, kumbe ni si Jumia tunajua, kumbe ni dem.
Yeah.
Imekuwa strong. I'm about to unleash the beast hapa ndani.
Tatafuta mpaka uchoke. Yangu hata ina password. Mbona ashughulike akianza kuangalia angalia nini?
Hata ni rare sana.
Kama baby unaona naweza kucheat.
Hapana.
Ile siku utalia kwa choo ndio utajua.
Siwezi.
Ah.
Sidhani, siana.
Ona sio ni vitu nataka ndugu yangu.
Huwezi pata, utatafuta na utapata.
Na mcheat tu na ball na mpira ya kuwatch.
Manchester United.
Penda ball sana.
Utashangaa amepatiana ball huko mbele. Acha tuendelee kupenda ball.
Ball hata akiwatch na anawatchianga kwa nyumba mostly.
Nani alianza tabia ya kuwatch ball kwa nyumba? Hebu watch ball na mwanaume wenyewe.
Ndo nimwache kwa nyumba mumkujie, si ndio?
Kuwa kukujiwa atakujiwa hata ukimficha.
Ah, sasa huu ni wrong number mtu wangu.
Wakukujia, lakini Waswahili tunaogopa. Nilisikia kuna kitu mnaweza weka hapo mtu akwame.
Kitu gani? Mimi sijui hayo.
Mimi
Unachokisema sikijui.
unaruka ndio nijaribu nikwame, sitaki.
Haya. Haya. Kwa sawa. Digress.
Mimi na yako mami. Anasemanga the taller the person the less the chances za kucheat. Sijui kama pia au ni wazungu sasa, si Waswahili ndio wanasema. Uko na yako? Lete. Ama uko na mtu?
Hapana, sina mtu. Yeye
Unasema hizi
Una mtu kwani mimi ni?
ndo mtu wangu. Yeye ndo mtu wangu, sina mwingine.
Ona.
si umekataa tu na mtu.
The only one actually person.
Hiyo yenye unafichanga password. Hata mzee anajua hiyo password yako kweli?
Naye anajua.
Hujuangi password yangu.
Hai, uliweka password.
Ajui.
Uliweka password siku hizi.
Nilikwambianga niliweka simu password.
But unajua huwezi ni cheat tu. Ah. Hii ndo kazi mnafanya hii town.
Lazima.
Okay. Ni pia mimi nianze.
Unaianza tu, but unaianza tu ukiwa na mkono safi na boma safi.
Boma tena, kwa hivyo uko na boma wewe?
Maboma.
Ah, sina la kusema, letu jicho tu.
Si boma ni bibi na watoto.
Bibi na mtoto.
Si hiyo ni maboma sasa.
Ah, maboma, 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 mnaingia enzi za babu zetu. Ukianza kusema maboma. Jua alikuwa na bibi zaidi ya mmoja.
Shikeni ione vizuri mami. Mami umekuwa assistant sasa, ni assistant tu kwa kazi. Sio, si vibaya hiyo.
Haya, si niko hapa.
Unadilitigi. Oh. Hii ukiniambia ina just space naweza amini. Unajua kuna kitu mtu kuna mtu unapata simu ako na over 100 GB.
Ni 32.
Ya nini?
Anakuambia messages zimejaa, alidelete. Unajua ukisikia naanzanga na honi kama zile motomoto za kuuma mtu.
Mtatafuta na mtapata. Na mtaamini.
Honi iko, honi iko.
Niko.
Shai kutext honi. But si wewe huyu.
What do you mean, si mimi?
I'm horny babes, kuja. Hiyo ndio horny napata ya 26. Siko around aki, si nikitoka Kariakoo na kama ati ni sawa. Nikuje na mabuyu, I want to put this
Hey, mabuyu.
African fat red pussy fresh for you. Hey. Ama hii ni nini? Sawa, nikuje na mabuyu. I want to put this African fat red pussy fresh.
Mary.
Acha tusome tu kwanza hata. Watu wasiseme na muaccuse bure. Ama si simu yako hii?
Ni yangu.
Mwambie aweke password tu tuangalie hiyo.
Hebu weka password hii simu kwanza.
Nipatie mic.
Nilijua tu ulichange tu password, kuna kitu hapo maana ufanyi kwa hii simu.
Aki baby, you messed up big deal. Imagine tu singefika kwa nyumba mapema. How could you leave the dildos that open?
The fuck, what the fuck are dildos?
Moso kwa kiti.
Dildos kwa kiti, babe unafanya hizi nini, hizi nini unafanya?
Hebu siwezi fanya kitu kama hiyo.
Atio fuck, I
Nilikuwa unanitext.
What do you mean?
think I was too horny to reason. Ama the session ilikuwa rough sana hadi nikasahau. Acha nizikujie, ni sawa. We should change places, tuna smash sasa. Happy to cost. When bye.
Hapana.
Akasema ni wewe ulikataa kwangu. Hati heri kwako sasa koza hata kama si feel au sitaki madharau obvious.
Yaani hizi vitu ulikuwa unafanyia tu kwangu, hata ufikiri kufanyia tu kwa kwetu wengine.
Hapana babe. Acha kuacha kuoverreact.
And it's okay babe, I'm sorry, ni sawa.
What do you mean overreact na message ni hizi hapa zinasomwa?
Tuko kwa barabara kwa kusema.
Ah, juu tuko barabara tufanye.
When bye.
Ah ah.
Wewe si bye.
Mary yule mmoja yule mwenye uko kazi na yeye.
Mbona una chat na
Bacha hizo.
What do you mean niwache hizo? Tumekuwa naye for 3 years then hizi ndio upuzi unanionyesha.
Omeri ni nani?
Mary, sikiza, Mary, hata sijui nikueleze aje. Mary ni best ya udem. Ushaona? Udem alikuja kwangu akisema kazi imemshinda. Si ati imemshinda, kazi imezidi kuwa ngumu, clients ni wengi, mambo sijui, acha isimu wewe.
Kazi gani hiyo?
Kazi nilimfungulia biashara ya kuweka nails juu alisema amechoka kwa housewife na sahii mtoto at least anaweza mpeleka peleka out hivi ni nini. Nikamfungulia biashara pale, anaendeaga stocks nini nini. Anakuja sasa akasema ati biashara imeanza kuwa ngumu, Oh, sijui nini anataka msaidizi. Akaniambia, nikamwambia si unaweza leta best yako akuja akusaidie nini nini, akasuggest Mary. Oh, sijui Mary, Mary, Mary kila masaa. Ah, mimi nikaona si ni Mary tu best yake. Si wacha kuja afanye kazi naye. Nikamwambia ni sawa unaweza muita. Kumbe huyu sijui ameenda kufanya sijui upuzi gani. Mary, huwezi fanya upuzi na Mary na hapa umemtext sijui dildo.
Sijaifanya upuzi na Mary.
Hebu weka password kwanza.
Ni ananitext
Anakutext kuhusu madildo. Hebu weka password, unachukua simu ya nini?
Si ananitumia nikiendea stock Kariakoo, si ndo nini?
Hebu weka password yako.
Na si ananitumanga hizo vitu nikiendea stock.
Eka password. Chiki, sijui naongea nini. Eka password hii simu.
Si nakwambia ananituma hizo vitu nikiendea stock tao.
Udem, after all the things, stock ndo unaendea, stock za dildos ndo mnaendea huko tao.
Usikize. Si ni ananitumanga, lakini sikuwa nataka kukushow.
Wanakutumanga dildos. Ulikuwa huko unataka kunishow nini? Ongea, ona huyu msichana. Huwezi jieleza. Huyu msichana, eh?
Okay, sikiza.
Nilitake my own time, my own money, nikajisacrifice mimi mwenyewe kama mwanamume. Unajua wanaume wanafaa tu kuprovidea familia. Nikatake my own time. Nikaamua biashara zangu ache niziweke pause kidogo. Nikuje nimwangalie kitu ya kufanya, nikamuamua niangalie place, nikamwekea biashara ya nails hizi, manicure, sijui kuwekwa sijui gel nini nini. Nikakuja mimi ushailala njaa nyumbani nikakosa kufanya nini?
Unajua sijailala njaa.
Na sasa ni nini upuzi? Hii hata si umalaya, hii ni nini umefanya?
Okay, sikiza, anafanya na hii nikiendea stock tao ananitumianga do, ananiambia juu nini naendeanga iko Kariakoo kuna place zinauzangwa.
Unafanya nini? Ehe. Kariakoo kuna unauzanga nini dildos?
Si mimi nauzanga, si mimi naendeanga kumbaia.
Kumbaya nini? Aya, penye alisema ati sijui ameziacha kwa nyumba, nini alikuwa ameziacha kwa nyumba?
Hizo nilibai sasa nikikuja na stock kwa nyumba ndo akanini.
Hakuna kitu kama hiyo, kama uko honi na mabuyu. Upuzi mnakuja sasa, mimi sikutolezeshi, umeanza kuwalelea siku hizi.
Mimi si lele babe, sisikize.
Na sasa ni nini? Nisikize nini? Nisikize nini?
Okay.
Okay, nini?
Mary, si unajua tu tunafanyanga job na yeye.
Ninajua mimi sijui, we niambie juu hizi ni text nimeona kwa simu yako.
Na siwache basi kushout.
Sasa mimi si shout, mimi naongeaga hivyo. Wewe ndio tumekuwa nawe for 3 years. 3 fucking years, alafu ndio upuzi unakuja unanionyesha. What the fuck is this? Yeah?
Okay, basi nielewe basi.
Ati dildo. Dildo, yani mimi nijisacrifice.
Tusikize basi.
Nimetoka huko pale nimetoka nikuje. Ni spend my whole time nikakuja. Huyo mtoto si ni wangu. Ulikuwa ehe.
Eh, ni wako.
Na then what happened?
Na si no, like
You stopped falling in love with me. Uliacha kunipenda?
sijaiacha kukupenda babe.
Ama uli fall in love na mimi kwa sababu tuko na mtoi?
Hapana.
Mtoi sasa ni 8 years. Unapeleka na Mary mpaka kwa bedroom yetu.
Sijampeleka kwa bedroom.
Bedroom yetu.
Hiyo kitu ni venye aliachanga kwa nini?
Unaoneshana mpaka madildos. Huyo mtoto ananyonya hizo dildos.
Hapana. Nikiendea ndo aliziacha kwa nini?
Atanyonya maziwa ama hizo dildos ananyosha?
Ndo aliziacha kwa kiti, si mimi.
Aliziacha kwa kiti.
Sasa alizisahau akaenda kwake.
Oho. Aliziacha kwa kiti kufanya nini?
Alisahau akaenda na akakuja nazo nini home.
Alikuja nazo kufanya nini kwangu?
Mimi sijui alikuwa ameenda kufanya nini nazo.
Na biashara ni biashara tunafanya huko ama ni kuleta dildos kwa nyumba yangu?
Akaziacha hapo kwa tunafanyanga job.
Job nini? Job na dildos. Huyu msichana anaongea nini? Wewe unaweza amini upuzi? Ati msichana ako na best yake akuja. Unajua afadhali hata ungeenda kucheza na maboys wengine. Itakuwa sawa. Juu kuna outcome. At least ungekuwa malaya tungesema ni sawa. Lakini umeenda tu.
Sasa anasema mimi ni malaya.
Mimi sijasema ni malaya. Malaya ungeenda kucheza na hii yako hata sijui tuiite nini. Juu hii hata nikienda kuambia tu wazazi wako watasema nini? Uko na madem siku hizi ndo unatumiaga madem siku hizi upuzi.
Mimi situmiangi madildo.
Unatumiaga hizi ni nini? Mabuyu zilikuwa za kazi gani?
Alikuwa amenituma nimkujie pia nazo zote.
Alikuwa amekutumia mabuyu kwa Red Pussy. Red Pussy unataka mabuyu wapi na wapi? Ongea nitakuweka kofi.
Babe tulia.
Yani the audacity of you smiling.
Babe tulia.
Babe, unanishikia nini? Unanishikia nini? What do you, nitulia.
Usitulie basi.
Okay, nimetulia then.
Si ndo nakuelezea, akinitumia do na mwendeanga hizo stock tao nakuja nazo.
And then
Sasa hiyo siku alitoka home, sijui alikuwa anaenda wapi, akazisahau hapo kwa kiti. Si mimi nilikuwa natumia.
huyu msichana anasema nini? Ati we dem utoke sijui na wapi ukuje hapa sijui uziachie home.
Alizisahau kwa kiti, alipata call akaenda akaziacha hapo kwa kiti.
Hizo ni vitu zinaweza kusahau. Hizo ni vitu wewe mwenyewe unaweza sahau.
Si maybe alikuwa na haraka ndo akaziacha.
Huyu msichana, after all things nimefanya kwa ajili yako. Eh? Mimi venye mi hujituma mzee. Mimi hata natumiaga tu wazazi do hivi na hivi. Eh? Mzae akipiga niko hapa hapa na hapa. Mzae yake yeye mwenyewe akiniambia kuna shida.
Mimi nitatafuta nijue kwa sababu wazazi wake wananijua. Mimi niko na msichana wake Nairobi, tunafanya hivi hivi na hivi, mimi ninafanya kazi najituma kabisa. Eh? Ndugu yake, ndugu zangu na wachukulia kama rafiki zangu, ushaona? Lakini hii ndo madhara wanaku, hata si madharau.
Si madharau.
Hii sijui hata ni nini huyu msichana amefanya. Juu hata siwezi categorize.
Hizo vitu ni ana ni text.
Ushaona? Wewe hata sijui unaongea nini by the way, sijui bado unajiendelea kujiongelesha nini. Juu hakuna venye unaweza jisaidia.
Na si utulie basi.
Juu hii ni upuzi. Sasa nitulie, ni nini ingine unaweza nifanya? Nishaona ujinga unafanya hii town.
Mi sifanyangi ujinga.
Unafanyanga? What the fuck is this?
Sinafanyanga job.
Unafanyanga job kudinyana na madildo ndo job? Mimi siwezi kukutolesha sasa.
But mi sijaidinyana na yeye na dildo, wala sijaitumia hizo mavitu, sijaizitumia.
What do you mean hujui? Sasa unaenda kununua vitu hujui?
Sijaizitumia, si ni ananitumanga, sasa ananipia list.
Oh, anakutumaga alafu weka mjinga anakutumia. Udem juzi alikuja akaniomba 5000 shillings. Si ati nilikuwa niko nazo ama nimeziweka pale ati akikuja nitampea tu hivi. Sikuwa na hiyo pesa. Si unajua last week ilikuwa tu ni end month. Feb, ilikuwa tu end month. Nikakamua msee, nikatoa hiyo, nikatafuta sijui hiyo 5000 wapi. Nikaenda nikamlipia. Kumbe ni stock za malildos anaziendea Kariakoo.
Si stock za dildo.
Ni nini?
Yeye ndo ananitumianga pesa za kubai, si pesa.
Anakutumiaga pesa za ukabuy stock gani?
Pesa yako si nilibuy stock. Si zile zile za nini za
Mimi hiyo duka hata saa zingine mimi ndo utop up. Sijui hata pesa zako saa zingine huwa zinaenda wapi.
na siku na mtoi sina buy sina buyanga shopping.
Unapelekaga wapi pesa? Huyo mtu hisi mimi ndo ulipa bills kwa nyumba. Mimi ndo nafanyanga shopping nalipaga rent. Eh? Ukitaka kwenda hapa na kupeleka Valentine's tukaenda tukanunua hizi vitu na nini? Eh? Wewe hakuna kitu ya maana unaweza fanya yani. Ni ujinga, usherati tu ndo unaendeleza hii town. Oh, dildos this, dildos that. Mary na venye niliona ni rafiki yako. Unajua hata afadhali uchiti na boy tunaweza kuita malaya, unaweza kuwa umpati nini? Lakini msichana mwenza, oh, unaweza kubali ugonge na mwenzako, msichana mwenzako. Hii ni upuzi gani unafanya?
Kibabe, kai.
Babe nini? Hii unaweza dita babe. Kwanza funguo za nyumba yangu iko wapi na duka? Juu hizo stock utaziendea wewe mwenyewe Kariakoo na huyo Mary wako. Hiyo upuzi unafanya sijui ni nini?
Si upuzi, sifanyangi upuzi.
Ni nini?
Sina do zenye unatumianga naendeanga stock tao za gel.
Unaendeaga stock nini? Za jail ndo kusema hebu nipe funguo za nyumba na za duka.
Kai.
Nipe.
Nachukua hadi funguo.
Huyo msichana unaona ziko wapi hizo funguo?
Babe, kuwa serious.
Huyu msichana nitamweka kofi. Na sipigangi wasichana. Hebu nipe hizo funguo.
Kuwa serious.
Ati kuwa serious, unaona niko jokes. Nipe hizo funguo, ona msichana.
Kai.
Acha, hebu
Babe,
hizo stock kitu ya kwanza usiwahi hata nipigia simu tafadhali.
babe, surely.
Stock utaziendea wewe mwenyewe Kariakoo na Mary ndo atakutafutia hizo stock. Mimi usinieleze kitu ya nini. Na hivi naenda nyumbani sasa kuchukua mtoto. Hebu achana na mimi.
Hapana babe, usiende.
Achana na mimi. Hebu shikilia udem.
Nipe funguo.
Nikupe funguo ufanye. Ndo mkadinyanye na Mary huko, mkalambe na Mary huko upuzi.
Hapana, tudinyani na Mary, si nimekwambia.
Mnafanya nini na yeye? Mnafanya nini na yeye?
Hakuna.
Na sasa nini hizi nimeona kwa message?
Tunafanyanga job na yeye.
Mnafanyaga job kulambana na kudinyana na wenzako ndo unasema ni job.
Hapana. Mm-mm.
Nenda kuchukua mtoi wangu, afadhali hata mamangu aende amlee.
Babe, nipe funguo.
Si ati niko na pesa za kushindwa.
Hapana.
Ushaona? Mtoto wangu ndo ataenda kulea mtoi na ni usiwahi hata nipigia simu, hakuna.
Hapana babe, surely. Babe.
Hebu achana na mimi.
Bye.
Acha, what do you mean? Hebu acha.
Babe. So unaenda? Babe. Usimwambie arudi, kai.
Mbeg tu, unajua alafu usemi ukweli, sasa siwezi kukusaidia. Unajua vizuri unatumia dildo.
Situmiangi hizo vitu kweli.
Si nimeona hizo messages. Go to me, fungua messages.
Namwambia kai.
Mbeg tu. Takusikia.